Sawa. Hey, ni ngumu sana, ni ngumu kabisa, ni ngumu kabisa. Poleni sana, poleni sana. Nasema Wakenya, hey, ni ngumu, lakini all in all Mungu anajua. Lakini na kinataka kusema wale cartel walikuwa kwa ODM, wale cartel kama Gladys Wanga, Opondo Kaluma, Junet. Junet we sasa ama Junet we toka Suna East, rudi tu usimame huko Mandera. Junet we rudi usimame Mandera. Hakuna kitu kingine sasa tunaangalia. Ochila yako we sasa ni one term governor. Hakuna kitu kingine. Hawakuwa wanafanya kazi, walikuwa tu kwa koti ya Raila kila siku. Sasa saa hii sasa umebaki peke yako. Hakuna tena mtu utakuja kasema hati mkono yako. Ndugu yangu, saa hii kama ufanyi kazi ni nyumbani. Kwanza hapa ODM ya Nyanza, hii ya Nyanza. Ndugu yangu, sasa saa hii ni kwenda nyumbani. Gladys Wanga ulikuwa unapiganga kelele sana. Time yako sasa kwenda na kufanya kazi, chagua vitu ngapi? Kama hujafanya kazi, hey, ya mwisho Sakaja. Sakaja uliponea. Sakaja we sasa utaenda wapi? Sakaja we mwenyewe unaenda nyumbani. Hakuna kitu kingine. Wewe unajua we kabla 2027 we utatolewa. Kabla 2027 we Sakaja sasa wewe time yako hatuna, lazima ufanye kazi. Wewe sasa unaenda tu nyumbani. Ile impeachment unaenda nyumbani. Ruto sasa sijui hata Ruto wewe yako sijui hata iko wapi. Ruto wewe ni one term president. Ruto wewe ni nyumbani, hakuna kitu kingine. Mambo mingi tutasema huko mbele, lakini one term sasa wako wengi, wako wengi. I don't want to mention them. Wako wengi, one term is real.
And just like that, expect a very, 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 very disorganized ODM. Yeah, expect a very, very disorganized ODM. You know, in the recent ODM yenye tuko nayo, there is now the part that is in government, and there's that part, or rather section of it, that is now against the broad-based government that is headed by quite a number of leaders. And of course, power and supremacy battles now will kickstart, and we'll see. Just expect a lot from the ODM here.
Vile Raila ameenda tu hivi, Sifuna ndio kusema ODM na Babu. Babu hata alikuwa karibu kutoka, lakini sasa najua hata ametulia. Akina Junet Mohamed, Choir Master. Nyinyi ni soloists. Endeni hiyo upande ingine sasa vizuri tuone kutaenda aje. Mmekuwa mkitupima sana nyinyi, mkiwa mnatumia Raila. Wacha tuone Junet Mohamed na hao watu wake akina Gladys Wanga eti tutam. Alo, mko tutam peke yenu, ngoja muone kipindi imeshabadilika. Mtaona. Mtaona.
Raila kukatwa mguu leo, Raila amekufa. Kwani walikuwa wanaficha nini? Kifo ya mtu inafichwa, ugonjwa inafichwa. Madam Ida, nakuuliza, utuambie kifo ya baba, ila utuambie na kifo ya baba. Hatutakubaliana na we mama yetu. Ulituambia baba ameenda India kuogelea, baba ameenda kupumzisha akili. Kenya ilikuwa imejaa na maneno mengi. Inafuata aje leo baba amelala? Inafuata aje leo Raila hayuko? Baba leo hayuko aje? Hapa tutaelewana na wewe. Jana juzi Oburu aliongea ati baba anaingia leo, baba anaingia leo Siaya, mkutano iko Siaya, jana iko Siaya, inaongoja baba. Leo inafuata aje ati baba amekufa? Raila amekufia nani? Raila ameua nani? Unamaliza baba amefanya nini? Mtetezi ya wanyonge huyu amekosa nini? Baba amekosa nini ambao sasa wanamfanya hivi? Kwa nini mnamaliza baba? Kwa nini hamkutuonyesha hata siku moja? Tuone baba ndio huyu amelazwa. Bibi yake alisema vizuri, baba ni mzima. Baba ameenda India, baba ameenda India, ameenda kupumzisha akili. Inafuataje leo baba amekufa? Jana kwa gazeti ati baba anaenda kukatwa mguu. Nini walikata mguu aje ndio baba akufe? Na tunajua Raila ako na mguu zake mbili. Kwani mguu ilianza lini? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu?